Mambo ni mazuri, mizuka inakuwa kila siku, unaelewa vizuri eh? Kikubwa ambacho tunakizungumzia ni Tulia Trust Village tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ni wapi? Ni kata ya Mwasenkwa, lakini tunaizungumzia Tulia Trust Village ambayo ina bata. Kwa hiyo wanambea wote tunawakaribisha pale, lakini pia niko na mkuu hapa, atajitambulisha na cheo chake, atuambia ni nani. Mkuu kwema?
Kwema kwema.
Salama kabisa.
Mungu ni mwema.
Mambo yanaendaje?
Fresh kabisa boss.
Majukumu, majina ni nani na cheo chako ni kipi?
Njema njema. Mimi naitwa Mwalimu Edward Amon Joeli.
Ndio.
Ni kiongozi wa shirikisho la walimu makada wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Lakini ni mkazi wa jijini Mbeya.
Sawa sawa. Jiji la Mbeya lina tabasamu kubwa sana. Saa hizi tunaenda kuweka bata la mkoa, bata la jiji Mwasenkwa pale. Unaelewa vizuri eh? Binafsi wewe umejipangeje na timu nzima ya walimu?
Asante sana. Kwanza nipongeze uongozi wa Tulia Trust, tayari umeshanipa mwaliko kama kiongozi wa shirikisho la walimu makada waweze kushiriki tukio hilo muhimu siku ya tarehe 14 Disemba 2024 katika kata ya Mwasenkwa. Na uzuri tayari wenzangu kama walimu nimeshawashirikisha kuhusiana na jambo hilo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutajitokeza kwa wingi kwenye tukio hilo ili tuweze kumsapoti Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson kwa namna ambavyo anaendelea kutoa huduma za kijamii kwa wananchi, lakini tumeona kwenye swala la elimu, afya na mambo mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo siku hiyo ni siku maalum kwa ajili ya kwenda kula bata.
Sawa sawa.
Taarifa za awali nilizonazo ni kwamba siku hiyo tutakula nyama choma ya bure ambayo imeandaliwa na taasisi ya Tulia Trust, lakini kutakuwa na nyama choma ya mbuzi, kondoo.
Bure hiyo. Mbuzi, kondoo.
Kwa hiyo ni waombe wanashirikisho na wananchi wote jijini Mbeya na pembezoni mwa jiji la Mbeya, karibuni sana katika tukio hilo muhimu la Tulia Trust Village litakalofanyika kata ya Mwasenkwa. Karibuni sana.
Asante sana. Jambo limefika kwa wenyewe na wenyewe ndo hawa. Kwa hiyo Mwasenkwa Tulia Trust Village 14 mwezi wa 12 2024, bata la mkoa liko pale. Karibia.